6 mwezi wa 10 2021, ilikuwa majira ya asubuhi saa 2, kupitia taarifa zetu za kiintelijensia tulipata taarifa kuwa Baraza la Wanawake wa Chadema BAWACHA watafanya kikao cha ndani pale Tunduma. Kikao cha ndani hakikatazwi, vikao vya ndani vimeruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Baada ya sisi kupata taarifa hizo, tulifuatilia kwa sababu jukumu letu sisi jeshi la polisi ni kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Kwa katika kufuatilia tukakuta kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, kwa sababu jana yake kilikuwepo kikao cha ndani cha Chadema jimbo kilichofanyika Tunduma. Katika kikao kile kilikuwa kinajadili ajenda za kikao hicho cha ndani cha hao wanawake wa Chadema, na tuliweza kupata picha za hicho kikao ambacho kilikuwa na viashiria. Mfano, walikuwa wakishinikiza mwenyekiti wao ambaye ana kesi mahakamani aweze kuachiliwa na kuwa yeye sio mhujumu uchumi, na kwamba wanataka mchakato wa katiba mpya uharakishwe. Lakini ile jana katika kufuatilia taarifa za kiintelijensia, mida ya saa 4 walianza kugawa t-shirts ambazo zilikuwa zina ujumbe ule ule. Sasa tupende kuambia wanachadema wale wanawake kwamba kesi iliyoko mahakamani ya mwenyekiti wao ipo inaendelea, waisubiri mahakama itoe maamuzi. Hapo ni kuingilia maamuzi au kuingilia uhuru wa mahakama, yani independence of judiciary. Wanatakiwa wafahamu kuwa katika mihimili ile mitatu mahakama haiingiliwi. Kwa hiyo swala la wao kuandika zile t-shirts na swala la wao kuandika ujumbe huu kwa rangi nyekundu ikiashiria hatari, free free, mheshimiwa sio mhujumu uchumi, na maana wanatoa judgment, kitu ambacho sisi tuliona kingehatarisha amani pale Tunduma. Ukichukulia Tunduma treatment yake ni tofauti. Tunduma watu ni wengi, Tunduma ndio lango la SADC, ndio pale pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunapata kodi pale. Sasa tuliona pale jinsi ambavyo walikodi ule ukumbi, walianza kuhamasisha watu na walikuwa zaidi ya 100. Tukaona tuwashauri viongozi wao na tuliwashauri ili waende katika ofisi zao wakafanya kikao chao cha ndani, na walikwenda katika ofisi zao wakafanya kikao chao cha ndani kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 11:20, na waliweza kutawanyika kwa amani. Swala la kusema jeshi la polisi tulitumia nguvu na kanusha, sio, hatukutumia nguvu. Lakini polisi unapokwenda kufanya police visibility, huvai kanga, huvai gauni, utatambulikaje kama wewe ni polisi? Lazima unakuwa in uniform. Kwa hata wale askari waliokuwepo pale kwanza walikaa ndani ya gari, na binafsi mwenyewe nilikwenda. Kwa hiyo tunakemea sisi uchochezi wa aina yote ule ndani ya mkoa wa Songwe, na uchochezi ule wowote ambao sisi tutaubaini, hatutasita kuchukua hatua. Na jana hatukuweza kukamata mtu yoyote kwa sababu walituelewa, waliondoka kwa amani na kikao chao cha ndani kilifanyika. Hayo ndio ambayo ninaweza kuyasema.